Ni mjadala mzito wa President wa wananchi Young Africans Hersi Ali Saidi akijaribu kujadili jambo na kocha mkuu wa kikosi hicho Sead Ramovic, kama ambavyo unashuhudia, na pia wajaribu kupewa maelekezo kidogo kwamba namna hivi tunavyokwenda timu inafanya hiki na kile na kila kitu kinakuwa sawa. Mambo yalikuwa magumu katika mechi za awali, lakini hatimaye mambo yamekuwa mazuri kwa wakati huu. Mjadala baina yake na President sambamba na coach wa kikosi hicho Sead Ramovic, na hii ni baada ya ushindi wa magoli 4-0 katika dimba Jamhuri hapa mkoani Dodoma. Ushindi huu unawafanya Young Africans sasa kuendelea kuwa imara katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, sambamba nao wakiambatana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao kimsingi wanafanya msimamo wao kuwa nafasi ya pili, wakati wenyewe kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika nafasi ya kwanza, ukizingatia na namna ambavyo wamepishana alama moja msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wote wamesaliwa na mchezo mmoja mmoja kuhitimisha mzunguko wa kwanza. Young Africans wenyewe wamesaliwa na mchezo ambao watacheza Disemba 29 pale katika dimba la KMC baina yao na kikosi cha Fountain Gate Football Club. Sambamba nao pia ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamesaliwa na mchezo unaofuata dhidi ya Singida Black Stars ambao watakwenda kucheza pale katika dimba la Liti pale mkoani Singida siku ya Jumamosi ya Disemba 28 mwaka 2024. Vita ni kubwa, vita ni nzito, mapambano yanaendelea, hakuna namna yoyote. Kila mmoja anahitaji kuona ni jinsi gani ambavyo anapata matokeo mazuri na kujiweka sawa kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni vita ya kutafuta wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 2024 2020. Haya, hivi ndivyo ambavyo unawashuhudia Young Africans wanaondoka na ushindi na zawadi ya Krismasi hapa katika manispaa ya jiji la Dodoma. Ni furaha kiasi gani kwao kupata ushindi huu muhimu ambao wanajivunia baada ya magoli 4-0 walioyapata dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Unashuhudia pia namna ambavyo mashabiki wanafurahia shangwe la ushindi huu na furaha waliokuwa nayo baada ya ushindi. Lakini pamoja na hayo mengine yote, Clement Mzize akifunga, sambamba naye pia ni Prince Mpumelelo Dube naye pia akifunga katika mchezo wa hivi leo. Anafikisha jumla ya magoli 5 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara katika mechi tatu mfululizo za ligi, jumla na kwa mechi 4 ukiunganisha na mechi yake dhidi ya kikosi cha TP Englebert Mazembe inakuwa mechi yake ya 4. Wakati hayo yakifurahiwa, watu wanaimba Dube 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 Dube. Hakuna namna, ni enjoyment ya wananchi baada ya ushindi wa magoli 4-0 ambao wameupata katika dimba la Jamhuri hapa mkoani Dodoma. Na sikukuu yao ya Christmas inakwenda mubashara, shangwe pamoja na furaha iliyoje kupata alama tatu. Wanafikisha jumla ya alama 36 katika nafasi ya pili, wakiwa nyuma ya Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni vinara wa ligi wakiwa na alama zao 37 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Bani mjadala mzito wa President wa wananchi Young Africans Hersi Ali Saidi akijaribu kujadili jambo na kocha mkuu wa kikosi hicho Sead Ramovic, kama ambavyo unashuhudia, na pia wajaribu kupewa maelekezo kidogo kwamba namna hivi tunavyokwenda timu inafanya hiki na kile na kila kitu kinakuwa sawa. Mambo yalikuwa magumu katika mechi za awali, lakini hatimaye mambo yamekuwa mazuri kwa wakati huu. Mjadala baina yake na President sambamba na coach wa kikosi hicho Sead Ramovic, na hii ni baada ya ushindi wa magoli 4-0 katika dimba Jamhuri hapa mkoani Dodoma. Ushindi huu unawafanya Young Africans sasa kuendelea kuwa imara katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, sambamba nao wakiambatana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao kimsingi wanafanya msimamo wao kuwa nafasi ya pili, wakati wenyewe kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika nafasi ya kwanza, ukizingatia na namna ambavyo wamepishana alama moja msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wote wamesaliwa na mchezo mmoja mmoja kuhitimisha mzunguko wa kwanza. Young Africans wenyewe wamesaliwa na mchezo ambao watacheza Disemba 29 pale katika dimba la KMC baina yao na kikosi cha Fountain Gate Football Club. Sambamba nao pia ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamesaliwa na mchezo unaofuata dhidi ya Singida Black Stars ambao watakwenda kucheza pale katika dimba la Liti pale mkoani Singida siku ya Jumamosi ya Disemba 28 mwaka 2024.
Na nne. Vita ni kubwa, vita ni nzito, mapambano yanaendelea, hakuna namna yoyote. Kila mmoja anahitaji kuona ni jinsi gani ambavyo anapata matokeo mazuri na kujiweka sawa kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Hii ni vita ya kutafuta wa ligi kuu soka Tanzania Bara kwa msimu wa 2024 2020. Haya, hivi ndivyo ambavyo unawashuhudia Young Africans wanaondoka na ushindi na zawadi ya Krismasi hapa katika manispaa ya jiji la Dodoma. Ni furaha kiasi gani kwao kupata ushindi huu muhimu ambao wanajivunia baada ya magoli 4-0 walioyapata dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Unashuhudia pia namna ambavyo mashabiki wanafurahia shangwe la ushindi huu na furaha waliokuwa nayo baada ya ushindi. Lakini pamoja na hayo mengine yote, Clement Mzize akifunga, sambamba naye pia ni Prince Mpumelelo Dube naye pia akifunga katika mchezo wa hivi leo. Anafikisha jumla ya magoli 5 kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara katika mechi tatu mfululizo za ligi, jumla na kuwa mechi nne ukiunganisha na mechi yake dhidi ya kikosi cha TP Englebert Mazembe inakuwa mechi yake ya nne. Wakati hayo yakifurahiwa, watu wanaimba Dube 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 Dube. Hakuna namna, ni enjoyment ya wananchi baada ya ushindi wa magoli 4-0 ambao wameupata katika dimba la Jamhuri hapa mkoani Dodoma. Na sikukuu yao ya Christmas inakwenda mubashara, shangwe pamoja na furaha iliyoje kupata alama tatu. Wanafikisha jumla ya alama 36 katika nafasi ya pili, wakiwa nyuma ya Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni vinara wa ligi wakiwa na alama zao 37 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Dala baina yake na president sambamba na coach wa kikosi hicho Sead Ramovic, na hii ni baada ya ushindi wa magoli 4-0 katika dimba Jamhuri hapa mkoani Dodoma. Ushindi huu unawafanya Young Africans sasa kuendelea kuwa imara katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, sambamba nao wakiambatana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao kimsingi wanafanya msimamo wao kuwa nafasi ya pili, wakati wenyewe kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika nafasi ya kwanza, ukizingatia na namna ambavyo wamepishana alama moja msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Wote wamesaliwa na mchezo mmoja mmoja kuhitimisha mzunguko wa kwanza. Young Africans wenyewe wamesaliwa na mchezo ambao watacheza Disemba 29 pale katika dimba la KMC baina yao na kikosi cha Fountain Gate Football Club. Sambamba nao pia ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamesaliwa na mchezo unaofuata dhidi ya Singida Black Stars ambao watakwenda kucheza pale katika dimba la Liti pale mkoani Singida siku ya Jumamosi ya Disemba 28 mwaka 2024. Vita ni kubwa, vita ni nzito, mapambano yanaendelea, hakuna namna yoyote. Kila mmoja anahitaji kuona ni jinsi gani ambavyo anapata matokeo mazuri na kujiweka sawa kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Hii ni vita ya kutafuta wa ligi kuu soka Tanzania Bara kwa msimu wa 2024 2020.